Je, utajuaje kama application yako imekubaliwa? Mwezi wa 10 umefika, umeingia, umefanya application. Sasa je, utajuaje kama application yako imekuwa submitted au imekubaliwa? Ukifanya application, ukibofya kile kitufe cha submit kwenye application yako, utapokea kitu kinachoitwa confirmation number. Na hii confirmation number ni unique au ni tofauti, kila mtu aliyefanya application anayo ya kwake peke yake, hazifanani hizi confirmation number. Hivyo basi, unapokuwa umesubmit application yako na umepokea confirmation number yako, hakikisha una screenshot au unaisave na kuiprint au unaenda unaisave kwenye email yako ili isiweze kupotea au usiweze kusahau. Confirmation number ukiandika tu kwenye karatasi inakuwa ngumu, kwa sababu unaweza ukachanganya kati ya zero na herufi O, kati ya I na herufi na namba moja. Kwa hiyo inapendekezwa kwamba ukishapokea confirmation number yako isave au fanya ku screenshot na kuiweka sehemu ambayo ni salama, kwa sababu matokeo yanapokuwa yanatoka mwakani mwezi wa 5, ili kujua kama umechaguliwa au haujachaguliwa, kinachotakiwa kufanya ni chukua confirmation number yako na kwenda kwenye ile website ya dvprogram.state.gov. Ukiingia pale utaenda kwenye kitufe kimeandikwa angalia hapa. Pale utaenda utaingiza confirmation number yako, utaingiza mwaka wako wa kuzaliwa labda na majina yako matatu. Utaangalia pale yatakuja majibu. Kama umekuwa selected utaambiwa "Congratulations, you have been selected." Lakini kama hujachaguliwa basi utaona tu ile status yako haijachaguliwa. Hivyo basi hakikisha unapata confirmation number yako na unaitunza sehemu iliyo sahihi, kwa sababu watu wengi huwaga wanasahau confirmation number na inafika wakati wa kuangalia majibu anakuwa hakumbuki. Hivyo basi msisahau kusubscribe, comment na kushare. Asanteni sana.